Yes, bana, kwenye E-News ya EastAfricaTV tuko na Liva Sultan kutoka bendi ya Diamond Music. Ni miongoni mwa bendi ambazo tunasema mwaka 2018 imekufa kabisa, imepotea kabisa.
Yeah, sure.
Na hizo tuhuma of course amefikishiwa kwenye meza yake na amezijibu yeye kama rais wa bendi hiyo, kama lead singer wa Diamond Music, anasema Bwana Liva Sultan kwamba bendi hiyo haijafa ila imekuwa ikisafiri sana kwenda kwenye mikoa tofauti na nchi tofauti. Ndio maana mashabiki wake Dar es Salaam hawajui kwamba hiyo bendi hata kama bado ipo. Kupitia E-News anasema kwamba mwaka 2019 lengo lao litakuwa ni kuitangaza bendi hiyo zaidi Dar es Salaam kama ambavyo walikuwa wanafanya zamani.
Wasiwasi wa mapenzi ukianza kwa kweli ni adhabu. Umupata kupendaye usipate muongo wa mapenzi. Mapenzi sio mchezo kusema weka segere tucheze. Wala mapenzi sio pesa kusema kanunue shati. Haya mapenzi ye ni kitu gani ye? Haya mapenzi ye ni kitu gani ye? Yeah. Naitwa Liva Sultani, mbegu iliyokomaa, rais ya bendi ya Diamond Musica. Muza mapenzi kitu gani? Yeah. Channel 5 tuko hapa pamoja, tuongee kidogo. Kwa bendi ipo, sema ndo makao yake, hatujaamua kwamba iwe wapi kwa sababu tunasafiri mara huku. Kwa hiyo kidogo inawapa watu matatizo wapenzi wa muziki wa Diamond Musica. Yeah.
Na katika listi za bendi ambazo zimeporomoka kwa kiasi kikubwa sana mwaka 2018, bendi yako ipo na wewe ni rais, hili unalizungumziaje?
Diamond Musica haiwezi kuporomoka kwa sababu ukiangalia mapenzi kitu gani ni nyimbo ambayo mpaka leo imehit na iko tu kwenye YouTube na watu wanaipenda. Mpaka nimeona kwenye page fulani ya jamaa fulani YouTube kaandika kwamba Diamond Musica mapenzi kitu gani from Uganda, wakati ni nyimbo ambayo tumerekodi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni bendi tu kwamba watu wapenzi wetu bado hawajaelewa kwamba tunaanza rasmi labda lini. Yeah. Lakini Diamond ipo na haiwezi kuporomoka. Yeah. Liva, labda niseme tu kifupi kwamba mimi as a rais wa bendi ya Diamond Musica Liva Sultan, nimeamua kuja kama mimi Liva na bendi yangu itakuja, lakini natoa nyimbo. Kama kuna nyimbo ambayo nimerelease juzi kati hapa inaitwa Murembo, ambayo nimeachia tu ngoma sio muda mrefu. He murembo, he murembo, he murembo, nataka nini kwangu? Nakubembeleza sana baby mpaka sikuelewi. Ni ngoma ambayo nimerelease tu juzi kati hapa. Naomba watu waisupport na Liva nipo.